Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Shemeji.
Oh.
Za asubuhi.
Safi mambo.
Safi mzima.
Poa tu sijui wewe.
Basi kwema, naona kumekucha.
Umeamkaje?
Fresh.
Niambie.
Safi. Baada ya usafi.
Safi tu.
Vipi jamaa? Ajambo. Jamaa ajambo.
Jamaa? Hayupo.
Hayupo. Ameenda wapi tena?
Unajua tena kasafiri. Wewe kazi zake uzijui yule.
Toka lini?
Sana safiri safiri mara zote.
Toka lini?
Mpaka sasa na wiki ya pili.
Ah. Sasa shemeji. Bana nilikuwa na shida kidogo. Maana hapa ndio nilikuwa nataka nitoke. Siku zote nashindwa kuongea na wewe, najua jamaa yupo. Sasa naona kama jamaa amesafiri, japokuwa sijajua atarudi lini. Naomba nitumie nafasi hii. Sawa. Sikiza shemeji.
Nakusikia.
Tunakaa wote kwa muda mrefu sana. Sijapata nafasi ya kuweza kuongea na wewe. Lakini naona ni vema leo nikaitumia fursa kama hii. Mimi bana, mimi uzalendo umenishinda bana. Yaani kwa kifupi nakupenda sana.
Kirahisi rahisi tu unafikiria au kwa sababu nimekwambia mume wangu hayupo ndio maana unaongea hivi.
Hapana, sina maana mbaya. Ila kama hutojali, haya mambo yatakuwa ni ya kawaida sana. Kwa sababu hakuna nisichokijua.
Chaka.
Ila nitatumia fursa hii kwa heshima sana. Sawa shemeji. Kwa niko naomba tu nipatie nafasi hii niweze kuitumia.
Na ndio maana nimekuuliza baada ya mume wangu kuondoka ndio maana nataka fursa hii. Alafu mume wangu tunaheshimiana naye sana. Kwa hiyo anataka yeye aondoke afu ndio hivyo. Si ndio hivyo?
Shemeji, naomba usiongee yote haya. Sawa. Yeye mimi namheshimu sana na ndio maana sikupenda niweze kuongea lolote kipindi yupo. Ila kwa sababu yeye hayupo sasa hivi, nikaona bora nikutulie huu mzigo wangu nilokuwa nao, kwa sababu siwezi nikaumia wakati wewe upo. Kwa heshima na taazima, kwa sababu najua utaratibu wako wote na wako wote. Siwezi nikakurupuka kusema kwamba tuko na mume wako afu mimi ndio niweze kuhitaji nafasi kwa muda, hapana. Nitakuheshimu kama kawaida, ila atakapokuwa hayupo mimi nitakuwa naomba nitumie nafasi. Sawa. Ila leo kwa sababu hayupo, mimi nitashinda hapa hapa. Sawa. Kwa katika utaratibu mimi unaweza nikuachie kwanza hii hela.
He? Mume wangu.
Sasa shemeji, kwa kuwa shemeji amerudi, hamna shida. Mimi basi nilikuwa nataka nipitie niende nitaipeleka mwenyewe basi kwenye kikoba, maana nilikuwa nataka unipelekee kwenye kikundi.
Aya. Sasa nini mume wangu, acha nikupokee. Karibu.